Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Libabas. Hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru imefanikiwa kupata vifaa tiba vya upasuaji wa mifupa kwa mara ya kwanza tangu kuanzishwa kwake vyenye gharama ya zaidi ya shilingi milioni 400 za Kitanzania. Akikabidhiwa vifaa hivyo, mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Dr. Alex Ernest amesema kwamba kabla ya ujio wa vifaa hivyo, wagonjwa waliokuwa wakipata ajali na kuvunjika mifupa walikuwa wanapewa huduma ya kwanza na kuhamishiwa hospitali nyingine zenye huduma hiyo. Aidha, amesema kwamba vifaa hivyo vimetolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, lengo likiwa ni kutoa huduma kwa wagonjwa waliovunjika mifupa.
Hii kwa hospitali yetu ni kwa mara ya kwanza kuwa na vifaa hivi, hatukuwahi kuwa na hivi vifaa. Kwa hiyo kutokana na hilo, wagonjwa waliokuwa wanapata fracture especially za mifupa hii ya juu huku tulikuwa tunashindwa kuwahudumia kwa wakati. Kwa hiyo wengi ilikuwa inabidi tuwapeleke aidha KCMC au Mkoalanga ambapo ndio walikuwa wanaweza kupata hii huduma. Vifaa hivi vina zaidi ya milioni 400 kwa sababu ni nails ambazo ni za kisasa sana ambazo unaziweka. Vitasaidia sana kuhakikisha kwamba wananchi wetu ambao wanakuwa wamepata changamoto za ajali wanapata huduma stahiki kwa haraka na kwa ufanisi mkubwa, ili mtu asiweze kuendelea kupata matatizo mengine. Kwa mfano, akichelewa kupata huduma anaweza akapoteza damu nyingi sana, unaweza ukampoteza kwenye process ya kumtoa kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine kwa ajili ya kupata huduma hii. Kwa hiyo tunapenda kutoa shukurani za dhati kama nilivyotangulia kusema kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile tunapenda kutoa shukurani za dhati kwa Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Dodoma kwa kuvileta vifaa hivi kwetu na kushiriki pamoja na sisi katika zoezi la kuweka vifaa hivi kwa wagonjwa ambao wamepata ajali katika mkoa wetu wa Arusha.
Naitwa Dr. Ibenzi Ernest, mganga mfawidhi katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Dodoma ni mojawapo ya hospitali ambayo imekuwa ikitoa huduma kwa muda mrefu za wagonjwa ambao wanapata ajali. Lakini sisi tukiwa kama hospitali za rufaa za mikoa, tunataka lengo kubwa ni kuhakikisha hospitali zote za rufaa za mikoa zinatoa huduma ambayo inafanana kwa wagonjwa wetu ambao wanapata shida za mifupa. Ukiangalia kwa hii hapa vyombo ambavyo tumevileta leo, kuna kipicha cha kama mtu ile kwenye kijani hapo. Huyu mtu anataka kutembea duniani kote kuhakikisha huduma za matibabu za mifupa zinazotolewa duniani kote zinafanana. Leo ukienda leo Sweden, ukienda Marekani, ukienda Uingereza, ukienda China, upate huduma ambazo zinafanana. Kwa hiyo ukitibiwa Mount Meru, ukitibiwa Dodoma, ukitibiwa Muhimbili, hizo huduma zifanane. Kwa sasa tuna bahati nzuri, ni hospitali ziko 297,000 ambazo zinaendelea kutoa huduma hizi duniani kote. Kwa hiyo zinatoa huduma ambayo inafanana. Na bahati nzuri hizi huduma zinatoa huduma kwa wagonjwa ambao wamevunjika mifupa mirefu kwenye paja, mfupa chini ya goti, mfupa wa mikono. Lakini hii ni kwa umri wote. Wewe mtoto mdogo mchanga kuanzia miaka tunachukulia mwaka mmoja mpaka mtu ambaye umri wake ana miaka hata 90, hizi vyuma vinaweza kumtibu bila shida yoyote. Unaona hiki chuma kinaweza kutibu mtoto mdogo kabisa ambaye ana miaka hata na mwaka mmoja, akivunjika mfupa wa paja unamtibu na anaweza kutembea kesho yake bila shida yoyote. Lakini naendelea hivyo kulingana na umri na mpaka watu ambao ni wazee, na hivi vyuma ukitibiwa leo, kesho unaweza kutembea bila shida yoyote. Kwa hiyo kubwa zaidi sisi kama kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, anaupiga mwingi, na sisi kupitia afya sasa tunataka tupige mwingi. Lakini lengo letu kubwa ni kila hospitali ya rufaa ya mkoa ikapata hizi vyuma na iweze kuwahudumia wananchi karibu sehemu ambazo wapo. Na Mheshimiwa Rais amekuwa amesisitiza sana kubwa zaidi wananchi wasogezee huduma pale walipo. Hataki tena sasa waanze kusafiri kutoka hapa waende Mkuranga, waende KCMC, waende wapi. Huduma hizi zipatikane hapa kwa sababu wataalamu wapo ili wananchi wetu wapate huduma ambayo ni stahiki. Kwa hiyo sisi tutaendelea pia kusaidia kushirikiana na serikali yetu kufikisha hizi huduma kwenye sehemu ambazo zinahitaji na zina wataalamu wa kutoa hizi huduma.
Mimi naitwa Dr. Aaron Ndipo, mkuu wa idara ya kitengo cha mifupa pale hospitali ya mkoa wa Dodoma, ambao tumeweza kufanya hizi operations za mifupa mirefu kwa kutumia hiyo program niliyosikia ya Synergy kwa muda mrefu chini ya uongozi wetu mzuri wa Dr. Ibenzi, mganga mfawidhi. Na safari hii tumeweza kuwafikia wenzetu wa Mount Meru Hospital kwa kuwafikishia hiyo huduma ili waweze kufanya hiyo huduma pia kama ilivyoelezewa chini ya mwongozo wa wizara, hizi huduma ziweze kupatikana popote pale Tanzania. Huyu ni mgonjwa ambaye tumeweza kumfanyia operation jana, ni kijana wa miaka 18 ambaye aliweza kukaa kitandani kwa muda mrefu usiopungua wiki 4. Lakini jana tu tumeweza kumfanyia operation na leo anaweza akaweza kutembea, kusimama na kuanza mazoezi. Na tunategemea ndani ya wiki hii aweze kurudi kwenye shughuli zake za uzalishaji wa taifa. Kwa hiyo mnaweza mkaona tu faida ya hizi operation.
Naitwa Oscar Nicolaus. Nimeingia hapa ilikuwa mwezi wa 4, ilikuwa tarehe 2 mwezi wa 4. Ila namshukuru Mungu, daktari ameweza kunifanyia operation na mpaka sasa naendelea vizuri. Nilipata ajali niliweza kudondoka kwenye mti.
Kabla baada ya kabla tulitumia.
Naam? Kudondoka kwenye mti. Nilikuwa naangua parachichi. Sasa nilipodondoka nilidondoka kwenye jabali na nimevunjika mara moja. Changamoto zipo kwa sababu muda wenyewe ulikuwa unapotea. Nilikuwa napoteza muda mrefu kuweza kufanya shughuli zangu zote. Niambia serikali endelee kutusaidia hivi hivi, tuweze kupata vifaa, kuweza kusaidia watu kama sisi.